Nazungumzia Land Rover Festival mwaka wa 2024. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewaita watu wenye Land Rover na wameitika. Watu wamekuja na Land Rover za aina tofauti tofauti, aina mbalimbali katika jiji hili hapa la Arusha. Unaambiwa mpaka sasa hivi anakwenda kuweka rekodi. Land Rover zaidi ya 800 zimeonekana basi hapa jijini Arusha katika maonesho haya ya Land Rover Festival mwaka wa 2024. Mimi naitwa John Walter na hii ni Walter Habari. Twende pia tukasikilize wadau wanazungumza nini juu ya tamasha hili kubwa kuwahi kutokea katika jiji la Arusha na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Endelea kutufuatilia.
Kama ambavyo mnavyofahamu, ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, haswa kaskazini ya juu, ina mikoa kama mitatu na mwingine wa Tanga ambao wenyewe uko pwani kaskazini, lakini kaskazini kabisa ni mikoa mitatu ambao ni Kilimanjaro, Manyara pamoja na Arusha yenyewe. Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha amekuja na hii wazo zuri sana, ubunifu mzuri wa kuandaa hichi kitu ambacho kinaitwa Land Rover Festival. Lengo lake kubwa kabisa ilikuwa kwanza kujumuisha Watanzania wote sehemu moja, lakini pili kuangalia namna ambavyo Tanzania kwa mara ya kwanza tunaweza tukaingia katika kitabu cha kumbukumbu za dunia kwa kufanya matukio makubwa, yani Guinness Book, kwa kukusanya magari mengi Land Rover yote kuyaweka sehemu moja ili tuweze kuvunja rekodi, na hicho tumefanikiwa. Lakini katika kipindi hiki mfululizo wake kama ambavyo mnaona hapa, watu ni wengi na fursa ni nyingi. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa nami pia nimekuja nikifahamu kwamba kwanza wananchi wangu wa mkoa wa Manyara wameshiriki hapa, wapo kwenye mabanda mbalimbali huku wakifanya biashara ambazo wanahudumia watu ambao leo wako katika maelfu ya watu ambao wamehudhuria katika event hii. Lakini pia kingine nimekuja kumuunga mkono kama kakaangu, jirani yangu, kuangalia namna ambavyo kwa pamoja tuna uwezo wa kusukuma ajenda mbalimbali katika nchi yetu ili ziweze kufanya kazi kwa pamoja. Jambo hili ni kubwa sana. Kwa kifupi linataka ushirikiano. Sasa sisi pia kama mkoa wa Manyara tumekuwa ni mojawapo kati ya wanufaika wakubwa wa misukumo mbalimbali ambayo inafanywa na serikali katika kuchajisha sekta mbalimbali. Ukiongelea habari ya kaskazini huwezi kuacha kuongea kuhusiana na habari ya utalii. Ndio jambo kubwa sana kaskazini. Sasa sisi Manyara tuna hifadhi mbili kubwa za taifa, Tarangire, lakini pia tuna Manyara yenyewe National Park. Lakini kama unavyoona hapa bendera ziko nyingi, lakini pia zinaonyesha kazi mbalimbali na fursa za utalii ambazo zimekuwa zikiongezeka na kutanuka katika kipindi hiki kifupi, na hii yote inatokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kucheza yeye mwenyewe binafsi filamu Royal Tour ambayo kwa kweli imeleta mwamko mkubwa sana na imelifanya taifa letu lijulikane sana duniani. Na hii ndio sababu unaona hapa leo mataifa mbalimbali yamekuja hapa kwa ajili ya hii. Kwa hiyo sio tu Watanzania, wamekuja watu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia kitu kama hiki, na tuna uhakika kwamba tutakwenda kushinda na tutapata hii tuzo, kwa sababu idadi ya magari ambayo tulikuwa tunahitaji yapatikane yamepatikana na yamezidi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba Land Rover Festival 2024 imefanikiwa kweli kweli. Pamoja na haya mazuri kabisa na matamu, ndugu zangu Watanzania wenzangu, tusisahau kwenda kujiandikisha katika daftari la wakazi ili tuweze kushiriki chaguzi za serikali za mitaa ambazo tunategemea kuzifanya nchini kwetu tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu. Lakini pia tunajua kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 20 kila Mtanzania mwenye sifa za kujiandikisha anatakiwa kwenda kujiandikisha, na hiyo pia tumeitumia siku ya leo kama fursa ya kuwakumbusha Watanzania wenzetu kwamba zoezi la kujiandikisha sasa linaendelea na kila mmoja atakapata nafasi kama tarehe 20 basi aende kujiandikisha ili apate fursa ya kupiga kura.
Mimi naitwa Meiko King kama Meiko King kutokea hapa jiji la Arusha, ni mdau wa Land Rover Festival, tukiwa tunaunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Hakika ameweza, amewini Arusha, amewini Makonda, amewini Arusha. Angalia, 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 hizi ni Land Rover zote ambazo zinapita zinaingia moja kwa moja Land Rover Festival. Jiji la Arusha hili limepamba moto, nchi imesimama, nchi imesimama, nakwambia dunia imesimama, rekodi imevunjwa.
Watu wametoa magari, watu wametoa ma Range Rover, ma Discovery, Defender, zote ni Land Rover. Hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tunakupongeza sana, tunakupongeza sana. Arusha ni ya kwako mama. Mama, Arusha ni ya kwako, umetisha sana. Hebu angalia, angalia, umeisimamisha dunia ujue. Mheshimiwa Makonda, umeisimamisha dunia, dunia imesimama, au sio?
Ambia tulambagi lipsi mjomba.
Yaani hatulambe leti.
Mwanzo mwisho.
Hii ndio chuga, chuga kama chuga.
Hii ndio chuka ya Makonda mama mitano tena Makonda miaka 30 kwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mitano. Sasa huu ndo utalii, utalii niko na hii.
Mjomba, huu ndio utalii.
Utalii jamani, utalii wa Arusha, Arusha utalii. Njoo, huu ndo utalii tafadhali. Njoo ona, huu ndo utalii. Huu ndo utalii. Huu ndo utalii, utalii jiji la Arusha. Utalii. Utalii jiji la Arusha.
Bwana, hii ndio ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mkubwa sana, Land Rover Festival mkoani Arusha. Paul Makonda amewaita wenye Land Rover na wameitika, na hivi ndivyo ilivyo. Hapa nipo kwenye chuma kabisa, Land Rover ya kisasa kabisa. Kuna toleo kuanzia la kwanza mpaka la sasa linaonekana katika maonesho haya ya magari kampuni ya Land Rover. Bwana, balaa sio dogo, balaa ni kubwa mno. Endelea kutufuatilia, endelea kutazama, tutakuletea mambo mengi sana kutoka kwenye tamasha hili kubwa kwa kutokea hapa nchini Tanzania.